Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naanza kwa kuwatakia nyote amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye makala ya leo, makala ambayo leo nimeamua kuzungumzia kuhusu utawala wa sultani na athari zake kwenye ufuo huu wa Afrika Mashariki. Nimechagua kuzungumza kuhusu makala haya kutokana na kifo cha aliyekuwa mtawala wa mwisho wa nchi inayojulikana kwa jina la Zanzibar au ukipenda Unguja, Jamshid bin Abdullah, ambaye alifariki tarehe 30 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba mwaka 2024 nchini Oman. Karibuni kwenye makala haya. Kwanza kabisa, kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, niwape pole familia ya aliyekuwa sultani wa mwisho wa Zanzibar, Jamshid bin Abdullah, na kuombea Mwenyezi Mungu awape nguvu katika mioyo yao, awape imani thabit, na yeye aliyekuwa sultani Mwenyezi Mungu amsamehe kama ana mapungufu yoyote na makosa, na amrahisishie njia yake kwendea kwa Mwenyezi Mungu. Makala haya ni mazito sana hata kwangu kuzungumzia, kwa sababu inabidi tuseme kweli kama ilivyo, na katika kuisema hii kweli itaumiza wengi, lakini kama kawaida yetu tunaitolea ushahidi wa kuaminika, ushahidi ambao wewe ukitaka kuupinga itabidi uje na wako dhidi ya huu tuliotoa sisi. Watu wengi hawajui utawala wa sultani ulipitia mambo gani na vipi kulikuwa na uhusiano baina ya wenyeji wa eneo hili na sultani aliyekuweko wakati huo karne ya 18. Lakini uhusiano haukuanza karne ya 18. Kulikuwa na uhusiano baina ya watu wa sehemu za Omani, watu wa Yemen, watu wa Morocco, watu wa Misri yani Egypt, watu kutoka Iraki, kutoka Pakistani, kutoka Ghuba la Uajemi ikiwemo Irani na eneo hili. Kulikuwa kuna uhusiano mrefu sana hata ya watu kutoka China na eneo hili. Haya ni mambo ambayo inasikitisha kwa sababu moja au nyingine hayafundishwi kwenye shule, hayazungumzwi kwenye misikiti na wala kwenye madrasa pia watu hawaelezwi mambo haya. Ni historia ndefu, historia iliyo na utajiri mwingi wa utamaduni, wa desturi na mienendo ya kimaisha baina ya sehemu husika nilizozitaja na eneo hili la ufuo wa Afrika Mashariki. Uhusiano baina yetu sisi watu wa mwambao wa pwani na taifa la Omani ulianza wakati wa Sultan bin Saif. Uhusiano huu ulitokana na ujumbe uliotoka hapa kwenda kuomba msaada baada ya Wareno kutawala eneo hili kwa unyama sana na kuua mababu zetu na nyanya zetu kwa muda wa miaka 200 mfululizo. Ujumbe uliotoka hapa ulikuwa ni wa watu wa jamii ya Waswahili wakiandamana na mjumbe mmoja mara ya kwanza mwaka 1660, Kubwa wa Mwamzungu ambaye alikuwa anawakilisha jamii ya Mijikenda. Katika ujumbe huu palikuwa na watu pia kutoka sehemu ya kisiwa cha Pemba, na wakenda wakaomba msaada ili wasaidiwe kuja kumuondoa Mreno alikuwa anatawala eneo hili kwa unyama zaidi, akisisitiza akiwa anajikita kwenye msingi wa kanisa Katoliki, na ruhusa alikuwa amepawa yeye Mreno na mwenziwe wa Spain ambaye ni Christopher Columbus, huku kwetu ilikuwa ni Vasco da Gama. Kama ilivyo kawaida, matatizo yalikuwa ndani ya Oman baina ya Waomani wenyewe, baina ya koo mbili, zilileta tafaruku ambalo lilichelewesha Waomani kuleta ujumbe wa kusaidia wazee wetu kupambana na Mreno na kumwondoa kwenye eneo hili la mwambao wa pwani wa Afrika Mashariki.
Na wazee hawakuketi tu, walipeleka ujumbe wa pili ulioongozwa na jamadari Mwenye Nguti wa Mwenye Mwinzagu, Mwenye Kiate bin Hassan ambaye ni Mkilindini, Mwenye Kombo bin Khamis ni mtu wa Mtwapa, ni tamimu wa tisa taifa, na Sheikh Mshirazi na ambaye ni Mtangana, tamimu wa thalatha taifa, wakifuatana na Mwenye Mkuu bin Maalim ambaye ni Mtangana, na ndugu zao wa Kidigo akiwemo Digore, Shimba, Lungo, Tiwi na Mtawe. Baada ya kufika kule, waliweza kukutana na aliyekuwa mtawala kule ambaye ni Imam Saif bin Sultan Al-Yarubi, na wakajieleza, na ndipo msaada ukaweza kupatikana na kuletwa huku. Lakini baada ya muda mfupi waliweza kusuluhisha yaliyokuwemo ndani ya nchi yao, mizozo, na wakaweza kuja huku. Na miongoni mwa watu walioletwa ili kuja kusaidia walikuwa wakiongozwa na majamadari wawili, Jemadari Shahadat Chota na Jemadari Tangaye ambaye ni wa jamii ya Wabulushi, akiongoza askari wa jamii ya Wamazrui na jamii ya Mandri, ya Shikeli, Baasami, Maamiri na hata wakiwemo waaskari wa jamii ya Wanubi. Walikuja hapa wakashirikiana na wenyeji na wakaweza kuwang'oa Wareno hao mwaka 1698. Kitu ambacho wazee walikuwa hawajui ni kwamba milki ya Oman kulitokea mapinduzi, na baada ya mapinduzi yale jamii ya Albusaidi ikachukua mamlaka ya utawala. Jambo la kusikitisha na ambalo si wengi wanaolijua kuwa akija huku Albusaidi alikuwa tayari ana mikataba ya kulindwa na Zayuni Muingereza. Mwaka 1798 walitia mkataba baina ya taifa la Omani na familia ya kifalme pale kulindwa, protection agreement na Her Majesty's government ya Uingereza. Baada ya mkataba huo wa tarehe 17 mwezi wa 10 mwezi wa Oktoba mwaka 1798, mkataba baina ya Said Sultan bin Ahmad Sultan wa Oman na mwakilishi wa kampuni ya British East India Company, nchi nyingine zilifuata sehemu ya bara Arabu. Mwaka 1880 mkataba wa ulinzi ulitiwa sahihi baina ya Zayuni wa Uingereza na Bahrain. 1892 mkataba wa kutegemea milki ya Uingereza ulitiwa saini baina ya Uingereza na Abu Dhabi. Mwaka 1892 hiyo hiyo nchi nyingine nne zikafuatia mwenendo huo, moja ikiwa ni Dubai, kisha Rasul Khaima, kisha Sharjah na hatimaye Ajman wakatia saini kutegemea milki ya Zayuni Mwingereza. Mwaka 1896 mkataba wa kulindwa baina ya Mwingereza na Kuwait. Kisha mwaka 1915 mkataba wa kulindwa baina ya Saudi Arabia na Mwingereza. Mwaka 1916 kafunga kazi Qatar kutia mkataba wa kutaka kulindwa na milki ya Kizayuni ya Uingereza. Na hili ndilo lililosababisha nchi 10 za bara Arabu hivi leo kuwa hata ikiwa Palestina wanafanywa wanaofanywa hawawezi kusaidia. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Lakini kumbuka, alianza mikataba hii si mwingine bali ni Sultan wa Oman, na pale ni mahali ambapo ni pa mikakati, ni mlango baina ya Ghuba la Uajemi na Mashariki ya Kati. Je, ilikuwa ni sadfa au ni kitu kilipangwa? Swala la kwanza. Swala la pili, je, wazee wetu wakati huo walikuwa wajua kwamba haya ndio yaliyotukia bara Arabu? 1833 walikuja huku kujikita kiutawala, lakini wazee walikuwa hawajui kwamba wale pia wenyewe wanalindwa na taifa la Uingereza. 1833 Marekani alikuja kwa nia ya kufungua ubalozi nchini Zanzibar. Kitu napenda kukukumbusha kwamba wakati huo Kulikuwa hakuna nchi inaitwa Tanganyika, hakuna nchi inaitwa Kenya, wala hakuna nchi inaitwa Uganda kama hivi tunavyozifahamu hivi leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mkutano wa mwaka 1884 Berlin Conference ulikuwa haujafanywa. Berlin Conference ndio iliyosababisha kuchora mipaka yaliyokuwa yanawaridhisha Waingereza, Wajerumani, Wabelgiji, Wataliani, Wafaransa na milki nyingi ambazo zilikuwa zinatawala ulimwengu wakati ule, wakajikatia maeneo ambayo yatakuwa ni ya utawala wao bila kushauriana na wenyeji wa eneo hilo. Jambo jingine ambalo linanisikitisha sana na ambalo ni muhimu kulisema ni kwamba katika mkutano huo hata taifa la Uthmania lilikuwa limealikwa. Yaani Ottoman Empire pia walikuwa kwenye meza mzunguko wakikubaliana na Wazayuni kuhusu maeneo ambayo Wazayuni watajaribu kutawala, kama wenyeji wapenda au wasipende, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Haya ni mambo muhimu katika historia kuyajua, na ndio nikasema kwamba ni muhimu sana tuyazungumze, ingawa yatakuwa ni mazito kuyasema kwa sababu yataathiri watu kwa namna moja au nyingine, na wengi maneno haya hawayajui na hakujatokeza mtu kuyasema waziwazi kama tutakavyoyazungumza leo. Kwa hivyo taifa la Zanzibar lilitawaliwa na ufalme wa kutoka Oman. Lakini baada ya Said Said kuja, baada ya kumrithi babake, na yeye akaja kwenye eneo hili kiandamana na wazungu Waingereza, Wafaransa na Wamarekani. Said Said alifanya makosa kwa sababu alipofariki, si wengi wanaojua kwamba ni taifa la Kizayuni la Uingereza liliokata shauri watoto wake warithi vipi mali aliyoyawacha na utawala aliyouacha. Hapo palikuwa na mmoja katika wawakilishi wa taifa la Kizayuni la Uingereza akijulikana kwa jina la Lord Canning. Alikuwa kama mwakilishi wa milki ya Uingereza nchini India, ndio alioingia kati akawasiliana na watoto wa Sayyid Said ambao ni Sayyid Thuwain bin Hamad na Sayyid Majid, na yeye akawakatia shauri nani atarithi mti gani. Swala ninalouliza mimi, je, ilikuwa sawa ni taifa la Uthmania litawale na likatie shauri mirathi ile, au ilikuwa ni Waingereza wakati shauri nani arithi nini? Litafakari, ulijibuwe mwenyewe, kwani ushahidi unaonyesha wazi mambo yalivyokuwa. Lakini haya yasitoshe. Aliposhika Sayyid Barghash, yeye pia alifanya makosa kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana wewe uyajue, ndio ujue kwamba hailaumiwi tu milki ya Omani na Zanzibar bure. Ni mambo ambayo yalikuwa yamepikwa polepole, yametokota, yakaiva, na ndio hatimaye yalisababisha kupenduliwa kwa aliyekuwa sultani wa mwisho, Sultan Jamshid bin Abdullah. Ushahidi ni mwingi, na wewe tulia kwenye makala haya uweze kufaidi kama inavyokuwa kawaida yetu tunapoleta taarifa kama hizi za kukuelimisha, kwa sababu tuna hakika huzipati kwengine kokote. Kila mahali ni stori za barazani na za maskani, hakuna anayekupa ushahidi tunaokupa sisi. Kutokana na hali hii ilipelekea makosa ya Said Barghash kufungua milango ya milki ya Uingereza kukita mizizi sasa, ikawa anakodisha eneo hili la mwambao wa pwani wa sehemu hii ambayo sasa iko Kenya, na kulipwa kila mwaka fidia ya pesa kadhaa ambazo tutakuonesha kwa ushahidi wa nyaraka na kumbukumbu zilizoko, na mpaka ikafika wakati ikawa yeye sultani anayekuwako anazungumza na watu wa jamii yake peke yake, wanakatikiwa nini walipwe na Waingereza na nini haki yao, bila ya kujali wenyeji waliokuwa wamekwenda kutaka msaada kwao, wakawaalika kuja huku, na kisha kwa kuwa waona hawana cha kuwalipa, Wakawaandikia mkataba ya kuwa watawale kwenye eneo hili kwa niaba ya wenyeji halisi wa sehemu hii, kazi ambayo waliichukua. Ilipofika wakati fulani, na wao sultani na familia yake wakaona wawape Waingereza bila kushauriana na wenyeji kama ipasavyo. Leo tunajikuta kwenye hali kama hii tulio hivi sasa, lakini si wengi wanaojua timbuko la hali hii lilitokea wapi. Je, ilikuwa ni kwa ridhaa ya wazee wetu na babu zetu na nyanya zetu, au ilikuwa ni kwa kulazimishwa na kushurutishwa kutokana na nguvu ya waliopewa mamlaka baada ya sultani kuwapa mamlaka, yani Waingereza? Katika makala haya tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua kama ilivyo kawaida yetu kukueleza namna gani sultani na Waingereza waliwaghilibu wazee wetu mpaka kufikia mkutano wa Lancaster House, wakawadanganya ili waje wazungumze na watu wao kuhusu kukataa kwao kutia sahihi zao na kuunganisha maeneo haya mawili, yani koloni na protectorate. Na walipokuja huku wakasingiziwa kuuza, halafu wakaitwa Jamshid, Shamte na Kenyatta, wakaitwa Uingereza mwaka wa 63 na wakatia mikataba miwili sahihi zao ambayo zilikuwa zimetiwa sahihi bila ya kuwashawishi wenyeji, na wakawa wataendeleza mambo mpaka wewe uyakute hivi yalivyo hivi leo. Suala ni kwamba, je, hivi ni haki? Kama si haki, je, wewe washauri watu wafanyeje? Je, watu waweze kukusanyika wajadili na alafu wafuate serikali ya Kenya, wawaeleze ukweli kama ulivyo? Iwapo utakuwa umekatikiwa shauri, nani wende wazungumze na serikali ya Kenya? Jamii ichague watu wa kuzungumza na serikali, au tutumie wale ambao ni wawakilishi wetu hivi sasa serikalini? Litafakari hili, alafu tuweze kukaa kwa makini, tuweze kukata shauri, kukutana kama jamii, tujadili haya mambo kwa upeo ufaao, kwa kina kinachofaa, tuoneshane ushahidi, na hata kama itabidi, hata wakuu wa serikali waitwe, waweko kwenye kongamano hilo na waweze kuchangia mchango wao, kwa sababu kweli ambayo tunaisema kwenye makala haya ni kweli ambaye hakuna awezaye kuisema, kwa kuwa inataka ushahidi na hakuna mwenye ushahidi isipokuwa uangalie kwenye ukurasa wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir makala haya ambayo tutaendelea nayo baada ya haya ya kwanza. Kwa leo nasimamia hapa, nasema yatafakari, yapime, ujuze na wenzio. Tukutane kwenye makala yajayo. Amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote.